Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana kijana.
Kwa kweli ujio wako hapa nyumbani ni baraka sana. Sijui nikusaidie nini.
Okay, kijana wangu ameona ua zuri sana hapa kwenu na ametokea kulipenda sana.
Mbona sisi hatujapanda maua hapa nyumbani?
Sio ua mmea, namaanisha ameona binti mzuri hapa kwenu. Hivyo tukaona tuje kumtolea posa mapema kabla watu wengine hawajamuwahi.
Oh, hapo sasa nimeelewa. Karibuni sana jamani.
Asante sana. Wazazi wenu wako wapi?
Sisi wazazi wetu walifariki tukiwa wadogo. Hivyo kwa sasa tupo wawili tu. Mimi na huyo dada yangu mliyekuja kumchumbia.
Lakini mbona yule binti alituambia kuwa anaishi na wazazi wake?
Hapana, atakuwa ameogopa kuwaambia ukweli. Kumbe wewe pia unamfahamu?
Ndiyo namfahamu, kwa sababu amekuwa akija nyumbani kwangu mara kadhaa na kila mtu pale nyumbani ametokea kuvutiwa naye.
Wao, kama unamfahamu ni vizuri. Basi ngoja niende nikamwandae binti aje kuwaona. Kama akisema anawatambua na akakubali, nitapokea posa yenu bila wasiwasi wowote.
Sawa, hakuna shida.
Halo?
Halo cha usiku, unamkumbuka yule mdogo wangu niliyepita naye hapo dukani kwako jana?
Ndiyo, namkumbuka.
Naweza kupata gauni zuri la saizi yake hapo dukani kwako?
Ndiyo, magauni ya saizi yake yapo. Hilo gauni analolihitaji ni kwa ajili ya shughuli gani?
Mheshimiwa mbunge kaja hapa na kijana wake kumtolea posa. Hivyo nataka apendeze, maana nahofia akivaa nguo zake za kawaida wanaweza wakaghairi. Halafu nikakosa hiyo hela ya mahari.
Dah, kweli mdogo wako ana bahati. Yaani ndio katoka kijijini juzi tu, hata wiki haijaisha tayari kashapata mchumba.
Yaani kanishangaza hata mimi, maana tangu nianze kuishi hapa sijawahi kufika nyumbani kwa mheshimiwa. Ila nimeambiwa yeye tayari kashafika nyumbani kwa mheshimiwa na wanafamilia wote wamemkubali.
Kwa kuwa mheshimiwa ndo kaja kumtolea posa, inabidi avae gauni linaloendana na hadhi ya mheshimiwa.
Hilo gauni lenye hadhi unauza bei gani?
Hilo gauni huwa ninaliuza kwa shilingi milioni 1, ila kwa kuwa ni wewe nitakufanyia 800,000.
800,000? Huo si mshahara wangu kabisa ninaolipwa na baba yako.
Sasa mbona unashtuka kama hiyo bei ni kubwa? Chukua ya bei ndogo, maana kuna magauni hadi ya 50,000.
Sitaki gauni la 50,000. Okay, mimi nina wazo.
Wazo gani?
Naomba unikodishe hilo gauni, halafu wageni wakiondoka nitalirudisha.
Haya magauni huwa tukodishi Alex.
Basi niletee hilo gauni. Wakileta mahari nitakulipa.
Na je, wasipotoa hiyo mahari?
Kwa jinsi mheshimiwa anavyomkubali dada yangu, hawezi kushindwa kutoa mahari. Na ili kukuonesha kuwa nina uhakika na ninachokwambia, kama ikifika tarehe 20 nikawa sijakupa hela yako, mwambie baba yako akupe mshahara wangu kama malipo ya gauni lako.
Sawa, basi namtuma bodaboda kuletea sasa hivi.
Mwambie alete kupitia mlango wa nyuma.
Sawa.
Bila kumbrandi huyu binti unaweza ukapewa mahari ndogo. Mheshimiwa, binti mliyekuja kumtolea mahari huyu hapa.
Mbona sisi hatumfahamu huyu binti?
Eti Malaika, unawafahamu hawa?
Hapana, mimi siwafahamu.
Samahani kijana, kumbe tulichanganya nyumba. Nimetumiwa meseji hapa, nimeambiwa huyu binti tunayemtaka kumtolea posa anaishi hiyo nyumba inayofuata.